Wanaijua nchi yao, wanaipenda nchi yao, hakuna mbadala wa Tanzania. Hilo kwa kweli Tanzania, wanajeshi wetu ninawashukuru sana kwenye hilo, nawashukuru mno. Wametujengea heshima, wametuheshimisha sisi viongozi sana kwa heshima kubwa sana. Hivyo nimeona sina budi kuja kuwashukuru. Mmeniheshimisha nyinyi. Naitwa CDF kwa sababu yenu. Naitwa CDF kwa sababu mnatekeleza majukumu yenu kwa weledi mkubwa. Nasemeni asanteni sana.
Karibu mtazamaji wa Ulinzi Channel. Mkuu wa majeshi Jenerali Venance Mabeyo amemwaga rasmi waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa na watumishi wa wizara, ambapo pamoja na mambo mengine ameushukuru uongozi wa wizara, maafisa na askari kwa ushirikiano mkubwa waliompa wakati wa utumishi wake.
Na Mheshimiwa Kamishna wa Utawala, watendaji wote wa wizara, naomba nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia afya na kutuwezesha kukutana jioni hii hapa wizarani. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Waziri, niwashukuru kwa kunikaribisha, kuridhia kuja kukuaga Mheshimiwa Waziri na watendaji wengine wa wizara. Ni kama alivyosema mwakilishi wa Katibu Mkuu, leo nakuja kivingine, nakuja kwamba tunaagana baada ya kulitumikia jeshi kwa muda fulani. Muda wangu umefika sasa kwamba na mimi nikapumzike utumishi wa jeshi. Ni muda wengine inawezekana mmenikuta humo jeshini, ndio karibu wote nadhani, sina uhakika kama kuna utumishi wangu kidogo ni wa muda mrefu, miaka 40 kwenye utumishi, nadhani si kitu kidogo. Ni umri wa mtu mzima, sio mtoto wala kijana, umri wa mtu mzima anayekaribia kustaafu vile vile. Kwa hiyo kwangu mimi ni faraja Mheshimiwa kwamba nimeweza kuhimili vishindo vyote hivyo toka mwaka 79 nilipojiunga na jeshi nikiwa kijana mdogo, niseme umri mdogo.
Akiongea na waziri wa ulinzi na menejimenti ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Jenerali Mabeyo anasema.
Mimi niwashukuru na ni kipindi kizuri nimefanya kazi na hawa watendaji katika nafasi mbalimbali na katika maeneo mbalimbali. Nashukuru wamenipa ushirikiano. Ushirikiano wao ndio ulipelekea 2017 Mheshimiwa Rais akaniteua kuwa mkuu wa majeshi. Sasa toka 2017 mpaka leo ni karibu miaka 5. Nadhani kufikia kesho kutwa nitakuwa natimiza na miezi 4 na siku 28 kwenye utumishi wangu
Kama mkuu wa majeshi.
kama mkuu wa majeshi. Katika kipindi hicho najua tumepitia katika changamoto nyingi, lakini tunashukuru kwa kushirikiana tumeweza kupambana na hizo changamoto. Tumefika hapa tulipo, tuko watulivu, jeshi linatekeleza majukumu yake kadri walivyoweza pamoja na hizo changamoto. Mimi nawashukuru sana ushirikiano mlionipa.
Akiwashukuru maafisa na askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania wakati wa utumishi wake, Jenerali Mabeyo anasema.
Nawashukuru kwa utulivu, nawashukuru kwa upendo mlionipa, nawashukuru kwa ushirikiano mlionipa, Shukuru kwa mchango wenu ulionisaidia kuliongoza vema jeshi mpaka linafika muda huu wa kustaafu. Nawathamini sana mchango wenu, nawathamini sana kwa utulivu wenu, nawathamini sana kwa mshikamano mlionipatia. Na mimi ninajivuna kwamba kweli nililiongoza jeshi lenye wanajeshi wenye nidhamu na utii wa hali ya juu, kwa sababu lolote linaweza kutokea, lolote linaweza kutokea. Kwangu mimi ni faraja kubwa sana, faraja kubwa. Na jeshi limepitia katika mabadiliko mbalimbali, ni mengi, ukianzia kipindi cha kwanza ambacho mimi nimeshuhudia kama vita, na tukaingia katika kipindi kigumu baada ya vita. Kulikuwa na hali ngumu sana. Kila mtu aliyeishi kipindi kile anaelewa. Mpaka sasa kwamba tumeweza kuhimili, tumekuwa wamoja, tumeweza kudumisha kiapo chetu cha utii kama wanajeshi. Hilo ni jambo la kujivunia, na mimi hilo kwa kweli lazima nilitangaze wakati wote. Wanajeshi wetu ni watulivu, watii, wenye nidhamu na wachapa kazi. Wamefanya kazi kubwa sana kusaidia mamlaka za kiraia, kusaidia wananchi katika majanga mbalimbali kwa utulivu, kwa umahiri mkubwa, pamoja na changamoto tulizokuwa nazo. Kwa kweli mimi ninawapongeza sana wanajeshi wetu, nawapongeza mno. Wanajeshi wa aina tofauti ukilinganisha na majeshi ya aina nyingine. Katika ulinzi wa amani wameshiriki kikamilifu vizuri tu, wakionyesha nidhamu ya hali ya juu, wakionyesha utii, lakini wakichapa kazi pamoja na changamoto zilizokuwa zinakabili ulinzi wa amani. Mimi kwangu ni faraja kubwa sana. Sifa ambazo tunazipata kupitia Umoja wa Mataifa zinadhihirisha hilo kwamba Tanzania wanakipewa jukumu wanalichapa chapa kazi vizuri. Mshiriki Lebanon, nadhani ilikuwa mara ya kwanza ilikuwa Liberia 93, lakini tukakaa muda mrefu kidogo, tukaanza kushiriki tena 2007 Lebanon. Baadaye ikafuatia Darfur ambapo commission imefungwa miaka miwili iliyopita. Baadaye DRC, baadaye sasa tuko Central African Republic. Bado wanaendelea kuonyesha uchapakazi kwa umahiri na weledi mkubwa.
Naye Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax akapata wasaa wa kuongea machache kuhusu Jenerali Venance Mabeyo.
Tumefurahi kuwa na wewe General CDF. Tunashukuru sana kwa kutenga muda wako kuja kuwa na sisi kutuaga. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kuweza kuja kuwa nasi.
Asante sana.
Kuagana huwa si kitu kirahisi hata kidogo. Kukaribishana huwa ni kitu rahisi, lakini inapofika kuagana inakuwa sio kitu rahisi, kwa sababu upande mmoja utakuwa unafurahia mazuri ambayo mwenzako anayeondoka ameyafanya, lakini upande mmoja unaanza kufeel kwamba nitayamisi. Sasa nitakapoyamisi itakuwa namna gani? Lakini yote ni mema, tunamshukuru Mungu, na kwa vile wote tuko hapa Tanzania, tuna imani kumaliza ukuu wa majeshi ni hatua na kutakuwa na hatua zingine. Kwa hiyo mimi imani yangu ni kwamba tutaendelea kufanya kazi pamoja na utaendelea, umesema tukikuchanja damu yako inasema jeshi la wananchi.
Jeshi la Wananchi.
Kwa hiyo kwa niaba ya management ya wizara, na mimi napenda kukupongeza sana kwa kufikia hatua hii ya kustaafu kwa heshima. Kuna watu huishia katikati, labda huku kwenu ni tofauti, lakini katika utumishi wa umma kuna wakati ikitokea msukosuko unasema Mungu wangu, sasa hapa nikiacha kazi hapa katikati na nikaachishwa kwa njia isiyokuwa inapendeza, heshima yangu inakuwa imepotea kabisa. Kwa hiyo tunakupongeza kwa kufikia hatua hii, lakini pia sio kustaafu tu, kwa mchango wako mkubwa katika taifa letu, katika jeshi, lakini pia katika taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tunakushukuru, umefanya mambo mengi sana. Hatuwezi kuyaeleza yote, lakini kwa miaka yote hii tunajua umefanya kazi ndani katika nafasi mbalimbali, umetutuwakilisha nje ya nchi katika nafasi mbalimbali, na umepitia changamoto nyingi kama ambazo Umezisema, ingawaje wewe umesema kwamba na wewe ulifundishwa, lakini pia wewe umefundisha wengi sana. Kwa hiyo hilo tunalitambua, tunakushukuru sana. Pamoja na kufundisha jeshi, umeliimarisha jeshi pia kwa namna nyingi. Kwa hiyo sasa hata ukiondoka tunasikitika kwamba unaondoka, lakini tunafurahi kwamba unatuachia jeshi imara sana. Kwa hiyo tukupongeze na tukushukuru kwa hilo. Mimi ni shuhuda.
Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Asante. Basi tunawashukuru sana pia wote kwa kujumuika kwenye shughuli hii ndogo ya kumwaga mwenzetu, na tumtakie maisha mema ya ustaafu. Lakini mimi na imani kwamba sijui kama anaenda kustaafu, labda anaenda kupumzika kidogo. Kwa hiyo tumtakie shughuli njema baada ya CDF. Asante sana. Asante.
Asante. Nashukuru Mheshimiwa Waziri. Labda la mwisho ambalo nilikuwa sijalisema, naomba atakayeteuliwa mpe ushirikiano.
Mtazamaji wa Ulinzi Channel, asante kuendelea kutufuatilia. Tafadhali weza kupata taarifa zetu kupitia mitandao ya jamii ambayo upande wa Instagram, Facebook na Twitter jina moja tu, Wizara ya Ulinzi na JKT. Lakini pia upande wa website yetu ni www.modans.go.tz.